Leo naomba nizungumze zaidi na wanaume jamani. Wanaume naomba mnisikilize kwa makini. Mwanaume, tambua kwamba ukikosa maarifa tu basi lazima mwanamke akutawale. Kwa sababu mwanaume huna kazi, huna pesa, huna mwelekeo wowote wa maisha, huna nguvu ya kutongoza kwa kuwa huna nyuma wala mbele. Ukibahatika kupata mwanamke mwenye pesa ukaoana naye lazima akutawale, maana huna sauti ya juu, yani hauna sauti juu ya chochote kile. Mwanaume huna msimamo, huna maamuzi yenye tija, huna akili ya kupambana, huna mbinu za maendeleo, huna mawazo yoyote ya kimaisha. Ukimpata mwanamke mwenye vyote hivyo lazima akutawale bro. Mwanaume huna hekima, huna busara, hujui wajibu wako, huwezi kuwa na tamko, huwezi kujiendesha, akili yako imefika mwisho wa kuwaza. Ukimpata mwanamke lazima akuendeshe. Mwanaume kuwa mtumwa wa kihisia, unapendapenda hovyo, hujui kucontrol upendo wako, mkeo hajui thamani ya upendo wako, mke lazima anakukalia kichwani. Unaishi mjini kutengeneza six packs, unaishi kwenye ghetto za wenzio, kutembelea magari ya masela zako, maisha ya kuiga yasiyo na faida. Unasubiri upate mke wa kitajiri, ukimuoa akulee, akutunze kwa utajiri wake, aisee utakuwa houseboy bro. Hebu jitume, tafuta kazi, pambana upate pesa. Ukiona umeoa kweli, yani ukiona umeoa kweli, sio unaoa mwanamke alafu, yani ukioa unatakiwa umeoa kweli, sio unaoa mwanamke alafu mkifika ndani yeye ndo yani amekuoa. Onyesha wewe ni mwanaume, kuwa na msimamo wa maisha, weka misingi yako na mikakati ya kuendesha maisha yako. Hizo ndo nguvu halisi za kiume, sio nguvu nyingine zile ambazo tunazijua, hapana. Fikra, hekima, maarifa, hizo ndio, huo ndio uhalisia wa mwanaume. Kuwa mwenye hekima, kuwa na maamuzi yenye tija, kuwa na kauli za kimsingi, uwe mwenye uwezo wa kujiongoza na kuongoza wengine kama kichwa. Onyesha kuwa wewe ni mwanaume, kila mtu na hatambui hilo. Upendo wako uwe wenye msimamo. Mambo ya kudangadanga yatakumalizia pesa, yatamiliki akili yako na maarifa ya kufanya maendeleo hutakuwa nayo. Elekeza hisia zako kwa mtu mmoja ambaye unaona ndiye sahihi. Amebeba upendo wa moyo wako na sio matamanio. Nawe hautadharaulika na tabia ya kuwazima nguo kwa rafiki zenu, pia muache. Utadharaulika pia mwaga jasho. Mwanaume yani unatakiwa usimame kama mwanaume haswa. Jiulize hapa pungufu lako ni lipi na lipi, then ubadilike. Mwanaume hutakiwi kuwa kuwepo kuwepo tu aisee. Yaani unatakiwa ubebe ujasiri, uwe na maarifa, bana. Ujue ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya ili hata ukiingia kwenye ndoa basi uwe mwanamke asikutawale. Maana wanawake mara nyingi sana huwa yani tunaangalia madhaifu ya mwanaume then huwa tunaanzia hapo. Unajua, so ukitaka mwanamke asikutawale, ukitaka wewe ndo uwe kichwa cha familia hasa kama inavyotakiwa, basi usijivike yani ujuaji wakati hauna kitu. Tafuta pesa kwanza. Usitegemee pesa za mwanamke. Leo useme wewe unataka mwanamke mwenye pesa then baadaye kwenye ndoa hii nitumie pesa zake, hamna kitu kama hicho. Mwanaume atabaki kwa mwanaume. Lakini vile vile kwa mwanaume, kabla haujafikia uamuzi wa kuoa ni vizuri ukafahamu na kufanya mambo yafuatayo. Yaani kabla haujafikia uamuzi wa kuoa ni vizuri ukafahamu na kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, uwe umeacha mambo ya kivulana. Ndoa ni kwa ajili ya watu waliokuwa na utimamu wa akili. Hivyo hakikisha umeshaacha mambo ya kitoto au uvulana na umekuwa kiasi cha kustahili, yani kuitwa kichwa cha familia, mume wa mtu au baba, yani na baba wa watoto. Lakini pia jitenge na punguza mazoea mabaya na wasichana. Unajua kuna watu wamezoea kuwa karibu sana na wadada kiasi cha kwamba hauwezi kutofautisha kama ni marafiki zake wa kawaida au wapo kwenye mahusiano. Sasa kama unataka kufanya maamuzi ya kuoa, inakubidi kuweka mipaka kati yako na wadada. Pia anza kujiheshimu, acha kujiachia, yani acha kujiachia mpaka unapitiliza. Sina maana uache kabisa kuongea nao, ila uwe unaweka mipaka. Mfano, huwezi ukawa una hug wadada ovyo, mara unachati mpaka saa 6 hadi saa 7 usiku, yani ukaribu ule uliopitiliza. Sasa unatakiwa kujiandaa Kumfanyia mambo hayo mtu mmoja tu ambaye unataka awe mwenza wako. Lakini vile vile jizoeshe au kujitegemea kiakili. Yaani jizoeshe kujitegemea kiakili. Mwanaume ni kichwa cha familia, na hata kwenye maandiko Biblia imesema kwenye Waefeso 5:23. Kichwa maana yake ni mtu mwenye uwezo wa kufanya maamuzi. Kichwa ina maana ya kuwa kiongozi. Hivyo anza kutumia akili yako vizuri kutatua changamoto unazokutana nazo. Kama ulizoea kila unapopata tatizo ni lazima uombe ushauri kwa marafiki zako, basi acha tabia hiyo na jizoeshe kufanya maamuzi binafsi. Maana unaenda kuwa mtu wa kutegemewa na mke na watoto wako katika changamoto unazokutana nazo au mtakazokutana nazo. Sasa ukizoea kuomba ushauri mara kwa mara, utakuwa siri za ndoa zako zote unawapa watu. Anza kuomba Mungu akuandae kuwa kichwa cha familia yako kwa kukupa hekima na ufahamu. Lakini vile vile unatakiwa ujiandae kiuchumi. Sifa kubwa ya mwanaume ni kuwa na uwezo wa kujihudumia. Sijui kama unanielewa. Sifa kubwa ya mwanaume ni kuwa na uwezo wa kujihudumia kiuchumi na kuhudumia pia watu wa karibu yake. Kuna wengine husema heshima mwanaume ni kazi. Nami pia naungana na kauli hiyo. Hakuna kiwango maalum cha kujiandaa kiuchumi, maana kila mtu ana kiwango chake binafsi. Lakini cha umuhimu ni kuwa na uwezo angalau wa kujihudumia na kuihudumia familia yako katika mahitaji ya msingi kama vile chakula, malazi, mavazi, matibabu na kadhalika. Usitegemee mke katika hili. Hili ni jukumu lako la msingi na heshima yako pia. Maisha ya kusaidiana, lakini hii haiondoi wajibu wako. Sawa, kwenye ndoa unaweza kukuta mnatakiwa msaidiane kwa kila jambo, lakini vile vile wewe ndo mwanaume, unatakiwa ujiandae pia katika hilo. Lakini vile vile kitu ambacho nahitaji kuzungumza na wababa, naomba mfahamu hili. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mwanamke analia kirahisi sana anapoumizwa? Ni kwa sababu mwanamke hapendi sana matatizo. Yaani mwanamke hapendi matatizo. Pale alipo mwanamke huwa panakuwa na mpangilio mzuri ikiwemo na amani. Unajua, muulize mtu yoyote aliyefanikiwa, aidha atakwambia ni kwa sababu ya mama yake kampa sapoti au mke wake. Mwanamke aliumbwa kuleta amani na mpangilio katika maisha. Hivyo kama kuna sehemu hakuna amani na mpangilio mzuri, mwanamke hawi comfortable hata kidogo. Anaweza kaingia kwenye nyumba ambayo ni chafu na haina mpangilio, akaisafisha na kuiweka katika hali nzuri na ikawa sawa kabisa. Anaweza akamwona mwanaume wake mchafu asiye na mpangilio wowote wa maisha, akajitahidi kuyaweka maisha yake kwenye hali nzuri, ingawa atakutana na vikwazo kutoka kwa mwanaume huyo, ikiwemo kutokusikilizwa ushauri wake, lakini hatojali. Mwanamke anafanya kazi yake vizuri mahali ambapo kuna mazingira ya amani na mpangilio mzuri. Kutokana na hayo, hata kwenye mahusiano mwanamke anahitaji amani na hujitahidi sana kwa kila hali kuwe na amani. Unajua, yani huwa anajitahidi sana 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 kuwe na amani. Ukiwa kama mwanaume, ni jukumu lako kutengeneza mazingira ya amani kwa ajili ya mwanamke wako. Hautakuja kuona uwezo wa mwanamke wako katika mazingira ambayo hayana amani. Anapokuwa hana amani na wewe, mwanamke wako hujisikia yani hawezi kitu, ile nguvu yake ya ndani haiwezi kuonekana, ule uwezo wa usaidizi hupotea kabisa. Hautofurahia uwepo wake. Yani hautofurahia uwepo wake kabisa kabisa kabisa. Yani hautofurahia uwepo wa mwanamke katika maisha yako endapo patakuwa na mazingira yasiyo na amani. Kama ukitaka kufaidi mwanamke wako, mpe amani, mjali na mpe ile attention anayohitaji. Kuwa karibu yake pale anapokuhitaji, msikilize huku ukimwangalia machoni mwake. Kuwa aina ya mwanaume ambaye, yani kuwa aina ya mwanaume wake ambaye anao uhakika hata kuwaeleza watu wake wa karibu. Mwanamke anapokuwa na amani, uhakika kujiamini kwamba yuko sehemu sahihi, ile nguvu na uwezo wake huja automatically. Atakuombea mara kwa mara wakati ukihangaika kujitafutia kipato. Usitegemee mwanamke akuombee ufanikiwe wakati mafanikio yako ni mwiba kwake. Unapomjali vizuri mwanamke wako aliye bora, atakupa sapoti ambayo hauwezi kuitegemea. Mungu husikia kilio cha wanawake. Mungu hujibu maombi ya wanawake. Itunze ndoa yako. I say, popote pale palipo na mafanikio ya mwanaume, basi mwanamke lazima awe nyuma yake. Mjali sana mwanamke, mheshimu mwanamke, lakini vile vile zingatia hayo niliyokuambia kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Hii ni Love and Life Motivation. Karibu.